Sema mimi ni mjinga kama unafanya mambo haya, kufuatilia maisha ya watu, kutaka mtu aishi unavyotaka wewe. Unakuta kijitu kisa kimezaa kinataka ni si uzae. Ha? Kisa unapitia shida na mimi nisipitie hizo unazopitia au? Unakuta kijitu kinaanza kimebadilika chenyewe, wewe umedecide kwenda kuokoka huko, kila mtu aokoke. Una force kila mtu aokoke. Umedecide kwenda kutoa sadaka huko, sadaka nyingi, kwenda kutoa mafungu ya 10 kwa wazee wa watu, unakuja unaniforce na mimi niende nikatoe fungu la 10 kwa wazee wa watu. Umetoka hapo umeamua kudecide kwamba mimi nimeamua kuolewa kwenda kukaa na mtoto wa mtu, nataka na mimi nikakae na mtoto wa mtu. Kila mtu ana maisha yake na decisions zake. Wewe kuolewa hapo kwako it does not mean kwamba utakufa na ukimwi. Utakufa na ukimwi vizuri tu. Tena mimi nakaa huku nje naweza nikawa niko najiprotect kuliko hata wewe. You have to really do mind your business. Ukijiona wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana maisha ya watu, unataka watu waishi unavyotaka wewe, you are a toxic person. Ukiona wewe unakuwa embarrassed na kila mtu, wewe kila mtu kwako sio mtu, you're a toxic person. Ukiona wewe mtu akivaa kimini kinakukera, you're a toxic person. Ukiona wewe mtu akilewa kuna kukera, you're a toxic person. Learn how to mind your business. It will take you far away in your life. Lakini ukijiona wewe ndo mtakatifu tu, wewe ndo you're holy just because you have decided to live a certain life. Let me tell you something. In heaven, it's like betting. Wanaweza wakaenda wale watu ambao wadhani hata wewe ambao unaijudge, you'll go to hell because of your judgmental. Tena watu kama nyinyi ndio mnakuwa mnapataga muda wa kuwaza wengine kuliko watu ambao wanafuatilia maisha yao, ambao hawakai kukaa tu kukaa kutulia tulia. Have a sip, have a glass of wine, sleep. Have a glass of wine, watch movie, mind your business.